Hujambo na karibu sana JMTV kwa habari ya muda huu. Shirika la habari la RIA Novosti limeripoti siku ya Jumapili huku likitaja vyanzo vya usalama na kushirikisha video onyeshi ya kundi la wanajeshi wa Ukraini wamejasiri maji au wakivuka maji ya mto Dnieper katika harakati za kujisalimisha nchini Urusi. Kabla ya undani wa taarifa hii, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe hapa hapa JMTV, pia ripoti zote ambazo kila siku JMTV inakufahamisha basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo JMTV inakuwa imekufahamisha juu ya taarifa fulani kutoka katika uwanja mzozo baina mwa nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Karibu sana katika undani wa taarifa ya muda huu kutoka uwanja mzozo huko nchini Ukraini pamoja na nchi ya Urusi. RIA Novosti imeripoti siku ya Jumapili huku ikitaja vyanzo vya usalama na kushirikisha video moja ambayo imeonyesha kundi la wanajeshi wa Ukraini wamejasiri maji au wakivuka maji ya mto Dnieper katika harakati za kujisalimisha kwa nchi ya Urusi. Kanda nyeusi na nyeupe ilionekana ikichukuliwa kutoka kwa ndege isiyo na rubani wakati wa usiku, ambapo inawaonyesha wanaume hao wanne wakiogelea kuelekea upande wa pili wa mto. Kisha kipande hicho cha picha kinawaonyesha wakitoka nje ya maji kwa mikono yao nyuma ya vichwa vyao, huku askari wa Urusi wakiwa tayari wanawasubiri wakiwa ufukweni. Ambapo kulingana na RIA, Waukrania walitumia vielelezo vya muda vilivyotengenezwa kwa chupa za plastiki tupu ili waweze kuvuka Dnieper ama waweze kuvuka mto Dnieper, ambapo duru hizo zililiambia shirika hilo la habari ya kwamba wanajeshi hao wanne walijisalimisha katika mkoa wa Kherson, eneo hilo la zamani la Ukraine lililoungwa rasmi na Urusi majira kupukutika kwa majani mnamo mwaka 2022 kufuatia kura ya maoni, pamoja na mkoa jirani wa Zaporizhia na jamhuri mbili za Donbas. Mkoa wa Kherson bado unadhibitiwa kwa kiasi fulani na Urusi kama maeneo yake kwenye benki ya kulia ya Dnieper, ikiwa ni pamoja na mji wa Kherson ambao unabaki chini ya udhibiti wa Ukraini na mto unatenganisha nafasi za pande zinazozozana, na haijulikani ni wapi hasa wanajeshi hao walivuka mto, lakini mto Dnieper katika eneo hilo una upana wa mita 100 kadhaa. Imeelezwa kuwa wanajeshi hao wanne awali walikuwa wamewasiliana na jeshi la Urusi kupitia kituo maalumu cha mazungumzo cha Telegram na kueleza kuwa nia yao ya kuweka silaha chini na kuwa waliweza kujadili maelezo ya kujisalimisha kwao na upande wa Urusi mapema kabisa. Ambapo pia kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, jumla wanajeshi takribani 32 wa Ukraini walijisalimisha katika kipindi cha wiki moja tu kati ya Juni 29 hadi Julai 5. Hata hivyo, haikuelezwa juu ya kesi ya kuvuka mto huo. Naye Yani Gagin, msaidizi mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk, pia aliviambia vyombo vya habari vya Urusi ya kwamba wanajeshi wa Ukraini wamekuwa wakisalimu amri kwa wingi siku za hivi karibuni. Siyo mara ya kwanza kwa wanajeshi wa Ukraini kuvuka mto Dnieper katika jitihada za kujisalimisha kwa Urusi, ambapo pia mapema kabisa mwezi Juni mhudumu mwingine pia alitumia chelezo cha kujitengenezea chupa za plastiki ili kuvuka mto na kuweka mikono. Mtu huyo alieleza ya kwamba angechagua kusalimu amri kwa sababu amri ya Kiukrania ilikuwa imepanga kupeleka kikosi chake katika mkoa wa Kharkov kaskazini mashariki ambako majeshi ya Urusi yamekuwa yakipigana tangu mapema mwezi Mei 2024. Habari hizo zinakuja wakati Ukraini inajitahidi kujaza hasara kubwa zinazopatikana katika mapigano na Urusi, huku ikitangazwa na Ukraini muda mfupi baada ya kuanza kwa mzozo huo ya kuwa kampeni hiyo kubwa ya kuhamasisha imegubikwa na rasimu yenye kuenea ya kukwepa na ufisadi pamoja na majaribio ya kukimbia nchi hiyo. Ambapo katika majira ya kuchipua Ukraini ilipanua kwa kiasi kikubwa sheria Za kuandikishwa jeshini na kupunguza umri kati ya miaka 27 hadi 25, ambapo mwezi Juni afisa mwandamizi wa utumishi wa mpaka wa Ukraini wa kuitwa Igor Matviichuk alisema kuwa ni zaidi ya majaribio 100 ya raia ya kukimbia nchi hiyo kila siku ili kukwepa huduma hiyo. Rasimu ya watorokaji au wakimbiaji mara nyingi huwa na hali ngumu katika jaribio lao la kutoroka, ambapo idara ya utumishi wa kupakana ya Ukraini katika mwezi Juni ilisema ya kwamba zaidi ya wanaume 45 wa Ukraini walikufa katika eneo lenye mawe mawe walipokuwa wakikimbia nchi hiyo, akiongeza ya kwamba sehemu kubwa yao ilizama huku wakitafuta kuvuka mto Siza ambao unapita kusini magharibi mwa Ukraini, Romania, Hungary, Slovakia na Serbia, ambapo pia watu 10 walithibitishwa kufa maji mtoni mwezi Mei pekee 2024. Na pia vikosi vya Ukraini vimeendelea kupata hasara kubwa kwenye safu za mbele kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, ambapo hivi karibuni jeshi la Ukraini limepoteza takribani wanajeshi wapatao 13,500 katika kipindi cha wiki moja tu, ambapo wizara hiyo ilisema hivyo katika ripoti yake mnamo siku ya Ijumaa wiki iliyokwisha kupita, yani wiki ya kwanza kabisa ya mwezi Julai mwaka 2024. Na hii ni moja kati ya taarifa ambayo pia wikendi iliyokwisha kupita ni kama imeendelea kudhihirisha ya kwamba jeshi la Urusi bado liko kazini, hasa kufanya kazi juu ya kile ambacho limedhamiria, hasa kupinga ushindi wa nchi ya Ukraine katika uwanja wa mzozo, ambako mpaka sasa ambavyo inasadikika ya kuwa nchi ya Urusi yenyewe imedai ya kwamba inaitaka kwanza Ukraini iweze kusalimu amri kwa baadhi ya mikoa kama vile Zaporizhia na baadhi pia mikoa kama huko Donbas, ili ya kwamba iweze kuachilia mapigano hayo ambayo mpaka sasa yana takribani miaka 2 na miezi kadhaa, ambapo pia nchi ya Ukraine na washirika wake kutoka magharibi walionekana kutupilia mbali madai ya Urusi ya kuachia baadhi ya mikoa na huku pia wanajeshi wa Ukraini waweze kuondoka katika baadhi ya maeneo ya Urusi ambayo mpaka sasa imeweza kuyashikilia. Na hivyo ndivyo namna ambavyo pia karibia kila wiki taarifa zimekuwa zikitoka zikieleza kwamba wanajeshi wa Ukraini wameendelea kuzidi kusalimu amri kwa jeshi la Urusi, wakidai hasa kuzidiwa na mapigano ya wanajeshi wa Urusi ambayo yamekuwa yakifanyika kila siku, hasa baadhi ya maeneo ya huko nchini Ukraini, hasa katika mkoa wa Kharkiv na maeneo mengine kama Kharkov, Sumy Oblast, Odessa na kwengineko. Taarifa zaidi pia basi hakikisha umegusa neno subscribe kwa ajili ya taarifa zote hizi ambazo kila siku pia JMTV inakufahamisha. Asante sana kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.